Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Kyela FM Digital, tunakutana hapa kwenye YouTube yetu ambayo huwa tunatoa taarifa mbalimbali za kimichezo hapa kupitia segment yetu ya Kona ya Michezo, na tunao mengi sana ambayo tumeweza kukuandalia hapa, na wewe ambao unatutazama kupitia YouTube yetu hapo, tunazungumza masuala tofauti tofauti ya kimichezo, na leo pia tutazungumzia kuhusiana na timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambayo inaondoka leo majira saa 1 kamili usiku kuelekea DR Congo, Kinshasa pale kucheza mchezo wao dhidi ya Ethiopia, mchezo wa marejeano ambao unachezwa tarehe 16 ya mwezi huu wa 11 2024. Na tukaribishe sana wewe ambao unatutazama, kwa sababu unaweza ukafuatia YouTube yetu kwa kusubscribe, lakini pia unaweza uka like, uka comment kwa yale yote ambayo utayasikia hapa kupitia uchambuzi wetu ambao tutaufanya. Na wakati huo pia, ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification, kuna alama ya kengele hapo ukiwa unaendelea kutazama hizo video unaweza ukagonga hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata hizo taarifa tofauti tofauti ambazo unaziona huko kwenye YouTube yetu. Mimi naitwa Benzo Sanga, nipo na Joshua Mwana Masebo pembeni yangu hapa. Yuko tayari kwa ajili ya uchambuzi wa kina juu ya yale ambayo tumeyaandaa. Nimekwambia awali kabisa kwamba tunaanzia kwenye timu yetu ya taifa Tanzania.
Yes.
Timu ya taifa ukitazama namna ambavyo wamecheza michezo tofauti tofauti kwenye kundi H ya kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco.
25. Yeah, of course.
Na kwenye kundi ambalo tupo Tanzania, DR Congo, Ethiopia
Na Guinea.
na Guinea ambao tupo nao kwenye kundi moja. Na ukiona namna ambavyo kundi lipo, unampa karata moja kwa moja DR Congo kwamba tayari ameshafuzu kwenda kule Morocco kwenye hayo mashindano finali za AFCON 2025. Lakini Guinea, Tanzania pamoja na Ethiopia, namna ambavyo kundi lilivyo, yeyote anaweza kwenda. Na mechi ya Watanzania wengi ambao wanaenda kuitazama ni hiyo tarehe 16. Ni mechi ambayo wengi wanaitazama kama fainali kwa namna moja ama nyingine, kwa namna kundi lilivyo, lakini pia wengine wakitazama kwamba mechi ya fainali ni dhidi ya Guinea ambayo tutakutana nao tarehe 19 pale uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa namna ambavyo unaiona timu ya taifa, nafasi iliyopo na kikosi kilichoitwa na benchi la ufundi ambalo lipo chini ya kaimu kocha mkuu Sulemani Hemedi Morocco, unaona kuna nafasi ya timu ya taifa Tanzania kufuzu AFCON 2025?
Yeah, ni kweli Benzo. Kwanza kwenye mchezo wa mpira wa miguu mara nyingi hatuna msamiati wa hakuna nafasi au msamiati wa haiwezekani. Hicho kitu hakipo kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni moja ya michezo ambayo ina matokeo mengi ya kushangaza, matukio ambayo pengine watu wengi hawajayatarajia. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, tafsiri yake ni kwamba nafasi ipo. Timu zote nne ambazo mpaka sasa hivi umezitaja zote zina nafasi as long as ni mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Sasa kwa swali lako la msingi kuhusiana na nafasi sasa ya timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, of course nafasi bado ipo na nafasi ni kubwa tu kutokana na sababu tofauti tofauti. Kwanza kabisa ni historically, kihistoria, ukiangalia kwenye editions tatu au tuseme katika editions tatu zilizopita, editions mbili kwa maana ya katika mara tatu tulizoshiriki mpaka sasa hivi, kuanzia ile ya mwaka 1980 pale Nigeria na ile ya mwaka 2019 pale nchini Misri, pamoja na hii ya 2023 ambayo 2023 24 ambayo ilimalizika mwezi Februari pale nchini Ivory Coast.
2024. 24.
Tanzania ilishiriki fainali mbili kati ya hizi tatu. Mbili ilipata matokeo kwenye michezo ya mwisho.
Yani ilikata tiketi kwenye michezo ya mwisho.
Ya mwisho.
Utakumbuka mwaka 2019, kwenye ile edition ya 2019, mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Uganda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tukiibuka na ushindi wa magoli 3-0, ulikuwa ni mchezo ambao ulitupa tiketi moja kwa moja. Lakini pia utakumbuka editions iliyopita ambayo mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria away ulitupa nafasi ya kufuzu moja kwa moja mara baada ya kupambana kweli kweli kupata alama moja. Hivyo tukafuzu. Kwa hiyo kwa mazingira hayo pia inakuonesha kwamba Stars ina nafasi pia ya kufuzu kwenye fainali zinazofuata za mwaka 2025, kwa sababu bado michezo miwili na msimamo wa kundi unaona jinsi ambavyo unajieleza pia. Congo obviously yashafuzu, lakini positions ya hizi timu nyingine tatu, kwa mfano ukiangalia Tanzania, I mean ukiangalia Guinea ambao wako nafasi ya pili alama 6, Tanzania nafasi ya tatu alama 4, lakini pia hawa Ethiopia ambao wako nafasi ya 4 wakiwa na alama moja peke yake.
Alama moja.
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani bado nafasi tunayo kama tukiweza kuchanga vizuri karata zetu. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba benchi la ufundi chini ya huyo mwalimu kwa maana ya Hemed Suleiman Morocco pamoja na wasaidizi wake wakiseti strategies zao vizuri kuelekea kwenye michezo hiyo miwili away pamoja na nyumbani, then wachezaji wakaenda kuimplement, wakaenda kutekeleza kile ambacho wanatakiwa wakifanye, alafu then Watanzania tukiwa nyuma yao kwa maana ya support ya hali na mali, kwa maana ya maombi pamoja na vitu kama hivyo, naamini nafasi ipo na tunaweza tuka qualify kwenye edition inayofuata.
Tunaenda kucheza na Ethiopia ambao mechi ya awali pale Benjamin Mkapa tulitoka suluhu ya kutofungana.
Yes.
Lakini tunaenda kukutana kule Kinshasa ambako wao wanatumia uwanja kule kama uwanja wao wa nyumbani.
Kwa nyumbani, yeah.
Nini kilitufelisha kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, alafu mwalimu akifanyia hayo makosa ambayo yalitumika kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, tunaweza kwenda kufanikiwa dhidi ya Ethiopia kule Kinshasa, DR Congo?
Kule Kinshasa, yeah, of course, unajua mwisho yote au mwisho wa siku kila mchezo una game strategy yake. Kila mchezo una mpango mkakati wake kulingana na namna mpinzani ambavyo anakuja. Kwa hiyo ukitazama mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kulikuwa kuna changamoto tofauti tofauti ambazo tuliweza kuzi highlight kwenye mchezo husika, ambazo kwa namna moja au nyingine pengine zilipelekea sisi kukosa alama tatu.
Alama tatu.
Na nafikiri moja ya vitu ambavyo viliweza kutukosesha pengine au vilitusababisha sisi tusipate alama tatu, inawezekana kwa kiasi kikubwa pia ni issue za kiufundi. Nafikiri wale walimu watakuwa walifanya homework zao vizuri na kujua kwamba michezo ambayo itafuata nini ambacho wakifanye. Kwa hiyo mara baada ya hapo tuliona walienda kwenye mchezo dhidi ya Guinea away wakaibuka na ushindi.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo nadhani kuna namna wanatakiwa kuchukua huu mchezo kiutofauti, pengine tofauti na michezo iliyopita, kwa sababu unapozungumzia Ethiopia, of course ni taifa ambalo ukienda kuangalia kwa sasa, kwa mfano kwenye ranks zile za FIFA, sisi tuko juu yao kwa sababu wao wako kwenye nafasi ya 148, wakati huo sisi tuko nafasi ya 112. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kuangalia nini ambacho tulikifanya kwa mchezo uliopita, ila ni nini ambacho tunatakiwa kukifanya kwenye mchezo ambao unafuata. Of course, kwangu mimi naweza nikadhani kwamba tuna hiyo advantage, tuna hiyo faida kuelekea kwenye mchezo husika, kwa sababu ukiangalia, ukiondoa tu hiyo rank, lakini pia kitendo cha sisi kucheza dhidi ya Ethiopia kwenye uwanja ambao haumilikiwi na sisi wala na wao.
Ukitazama kuna ongezeko la wachezaji kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Ongezeko la Mbwana Samatta, ongezeko la Simon Msuva, lakini pia na nyota wengine ambao wameongezeka kwenye timu ya taifa. Unaona ongezeko la wachezaji hao wanaweza kumsaidia mwalimu Kwa maana ya uzoefu wao kuweza kushinda hii michezo miwili ambayo tumebakiza, kwa maana ya Ethiopia ambayo tunacheza tarehe 16 pamoja na Guinea tarehe 19 pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ya, nadhani ongezeko la hawa watu lina faida kubwa kwenye kikosi cha mwalimu kwa maana ya Hemed Suleiman Morocco, kwa sababu unazungumza wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wachezaji ambao wanao ubora pia. Ukizungumza ishu ya Mbwana Samatta, Popa, huyu ni nahodha wa timu, lakini pia ni mchezaji ambaye yupo kwenye listi ya wale wachezaji watatu waliofunga mabao mengi zaidi kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anakwenda ku add value, anakwenda kuongeza namna ambavyo wachezaji wengine vijana watahitaji kujifunza kupitia yeye. Kwa hiyo inaenda kustimulate hali ya mafanikio, yani kila mmoja anataka kufanikiwa kwa sababu yuko na Samatta, anataka naye afanye kitu. Likewise kwa mtu kama Simon Msuva, ni mtu ambaye amekuwa akifunga mabao tofauti tofauti na ni mtu ambaye pia yuko nyuma ya Samatta kwa magoli machache sana. Kwa hiyo for me nafikiri ongezeko la hawa watu linakwenda ku strengthen safu ya ushambuliaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, ukizingatia kwamba hiki ni kipindi au ni stage ambayo Stars inahitaji magoli zaidi, kwa sababu ili uweze kumfunga Ethiopia lazima uwe na watu ambao wanaweza wakafunga mabao, lakini pia hawa wachezaji wanakuofa aina tofauti tofauti au wanamuofa mwalimu aina tofauti tofauti ya kiuchezaji. Anaweza akatumia counter attacks kwa maana ya Simon ni mtu ambaye anaweza kakimbia kwenye flanks zote mbili, lakini Mbwana pia anaweza katumika kama central striker, lakini pia anaweza katumika kama mtu ambaye anatokea pembeni. Kwa hiyo uwepo wa hawa watu unaongeza options, lakini pia unaongeza hiyo hali ya wachezaji wengine kuwa na njaa ya kufanikiwa kama hawa watu wawili. Kwa hiyo ni chachu kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Kwa kumalizia tu Masebo, kuna eneo la goalkeeping kwa maana walinda milango, Aishi Manula, unamuona Metacha Mnata pamoja na Foba ambaye ni mchezaji wa Azam FC, Zuberi Foba.
Yeah, Zuberi Foba, yes.
Ili eneo mwalimu Sulemani Morocco amelalamika wakati anachagua wachezaji wa timu ya taifa Tanzania kwamba ni eneo ambalo kama nchi hatujatengeneza nafasi ya magolikipa wengi, hatujazalisha magolikipa wa kutosha, na hawa ndio ambao tunawategemea kwenye hizi mechi mbili tuweze kufuzu.
Yeah, of course, yeah.
Unafikiri nani kati ya hawa aweze kuanza kwa namna ambavyo wewe umewaona? Aishi Manula hajatumika sana kwenye klabu ya Simba, Metacha Mnata kwenye timu yake ya Singida Black Stars ndio golikipa ambaye amekuwa akianza.
Ya Singida Black Stars.
Foba Azam FC amekuwa haanzi mara kwa mara. Mohamed Mustafa amekuwa akichukua nafasi yake asilimia kubwa. Unadhani hapa kwa uzoefu wa hii michuano nani aanze?
Yeah, of course hili ni limekuwa kama janga kwa taifa kwa sasa, kwa sababu ukiangalia ni kwamba hawa magolikipa, yani tunaposema Tanzania hatuna magolikipa wengi. Magolikipa tunao wengi, lakini wenye ubora wa kuweza kucompete ndio changamoto ambapo inafika. Ukiangalia wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri ni hao wachezaji ambao wanacheza kwenye hizi timu kubwa na ambazo zina mafanikio zaidi. Ukienda Simba, Young Africans na Azam, magolikipa wengi wa Tanzania hawapati nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Aishi ni golikipa ambaye tayari amesha proof na quality tayari, ubora wake, class yake iko pale. Kilichokuja kutatizika hapa katikati ni issue ya majeraha na then sintofahamu na klabu ikapelekea asicheze mechi nyingi, lakini kwangu mimi naamini bado Aishi ana nafasi ya kuanza mbele ya hawa na akatoa kitu kizuri, na ukizingatia kwenye michezo kadhaa ya hivi karibuni, hii michezo ya timu ya taifa I mean yes, ya Chani, alicheza michezo yote miwili na alicheza kwa uwezo mzuri.
Ya CHAN.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini bado Aishi anatakiwa kuwaongoza hawa na kuweza kuanza kwenye milingoti mitatu na akaipa timu matokeo mazuri.
Bwana umetisha.
Shwari kabisa.
Shukrani sana mtazamaji wetu wa Kyela FM Digital kwa namna ambavyo umetufuatilia kwenye uchambuzi wa kina zaidi. Hapa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na nafasi ya timu ya taifa Tanzania kwa maana Taifa Stars kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco, ndipo ambapo fainali hizo zinachezwa mwakani 2025. Ni mimi naitwa Benzo Sanga, nilikuwa na Joshua Mwana Masebo. Tukupongeze sana wewe ambao umetufuatilia, lakini wakati huo unaweza ukaendelea kushare na watu wengine pia waweze kufuatilia kile ambacho tumekizungumza, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Kyela FM Digital, lakini pia alama ya kengele ambayo unaiona hapo ndio ambayo unaweza ukagonga alama ya kengele, lakini pia ili wewe ndio wa kwanza kupata zile notification zote za yale yote ambayo yatakuwa yanapanda kwenye ukurasa wetu Wa Kyela FM Digital. Shukrani sana, tukutane wakati mwingine.
Bana, wasisahau kuombea pia timu yetu bana.
Maombi kwenye timu yetu ya taifa ni muhimu sana. Timu inahitaji maombi.
Shukrani sana. Lakini pia yeah, of course mimi kama Mtanzania naiombea, lakini pia mshikaji wetu wa nguvu Markleck nyuma ya kamera tuendelee tu kumshukuru pia, lakini pia naye pia aendelee kuiombea timu ya taifa kwa sababu ni mmoja wa wazalendo wakubwa sana.
Uanze wewe kwanza. Yeah, of course. Wa timu ya taifa.
Ana jezi ya timu ya taifa.
Ya timu ya taifa.
Yeah, Markleck pamoja na